Tuzungumze. Ni kweli uchaguzi umeanza, lakini ni afya kuzungumza, na litakuwa si jambo jema tusipopeana nafasi kuzungumza. Na kuzungumza kusijumuishe tu kuungana mkono, tuungane mkono pale inapobidi, lakini pale ambapo haibidi tukosoane. Kwa leo nina dedicate siku ya leo kwa watu kwa mambo mawili. Kwa mambo mawili. Mimi ni muumini wa mjadala. Kwa sababu ni muumini wa mjadala, kama kuna hoja inatolewa, mtu anataka niijibu au niifafanue, nitajibu na kufafanua, nitaeleza vizuri. Kwa maana hiyo, na naamini kama mimi naweza kushiriki kujibu mada, mahoja mtu anatoa, basi na mtu mwingine akisikia nimetoa hoja, asinibagaze, asinikashifu, hoja yake vizuri, na mimi nitamsikiliza kwa maana hiyo. Imetosha. So tunaweza tukaanza kwenda moja kwa moja. Hapana, bado nipunguze vitu ambavyo nimeviload hapa. Okay. Ndugu zangu kule wamesharudi. Okay, so mambo matatu nataka kusema nanyi siku ya leo. Jambo la kwanza kabisa, bila kuweka utaratibu, nimeweka vikaratasi hapa ambavyo vinanisaidia kufuatilia. Ndio. Jambo la kwanza, wengi mmekuwa mkitaka kujua nitasema nini kuhusu kilichotokea leo. Kwanza nataka niombe Mungu sana kwamba awajalie hekima, busara, ustahimilivu viongozi wetu ambao sasa wameanza leo mchakato wa kampeni, na kuwakumbusha ya kwamba ni desturi ya Chama cha Mapinduzi watu kuzungumza kwa uhuru. Ni desturi ya Chama cha Mapinduzi watu kuzungumza kwa uhuru. Mimi ni sehemu ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi ambao ninautumia uhuru huo vizuri, na nataka niwakumbushe vizuri, tulipata uhuru katika nchi hii ili tuutumie uhuru wetu bila mushkeli wowote, bila mushkeli wowote. Kwa hiyo nimekuwa nikiona kwa uendelevu matukio pale ambapo watasema bwana usiongee, usiongee. Nasema kwani mimi mbona sijakuzuia wewe usiongee? Kwani mimi sijakuzuia usiongee? Wewe ongea na mimi niongee, mbona fresh tu. Basi niko kwenye kundi moja lina watu wachache hivi, marafiki wakataka kushauri kwamba bwana Polepole, mimi nafikiri sasa ifike pahala ujitafakari, nini utafanya maishani, tazama maisha yako ya baadaye, tafuta njia zingine za kukutafutia kipato. Ni muda sasa umeshasema vya kutosha, kwa hiyo unatakiwa ukae kimya. Sisi kama ndugu zako tunakujali. Mimi nikawashangaa wale rafiki zangu kwa mawazo ya ajabu kabisa. Ya ajabu kwa sababu kwanza nani kawaambia tuna fikra sawa kwenye maisha? Nani kasema tuna fikra sawa kwenye maisha? Nani kasema lazima tufuatane kama mang'ombe kwenye maisha? Kwenye maisha haya tulikuja kila mtu na kivyake. Siku mimi nilizaliwa, mimi nimezaliwa pale mkoa wa Tabora, wilaya ya Tabora mjini. Sehemu fulani inaitwa Tambukareli. Yes, kuna vikota fulani hivi vidogo pale. Pale mimi nimezaliwa na nimezaliwa nyumbani. Kwa hiyo katika watu ambao wanafahamu tangu kuzaliwa kwao kuhusu umuhimu wa kusogeza fursa za kimaendeleo kwa watu, nadhani mimi ni mmoja wapo, kwa sababu sikuzaliwa kwenye kitanda cha hospitali, nimezaliwa nyumbani, na siku hiyo baba alikuwa ametoka kidogo na mama alikuwa peke yake nyumbani. Kwa mimi nilizaliwa mama peke yake akijibidisha. Basi nikatua. Baada ya kutua akaja mama mmoja, nimemsahau jina, ndio mama wa kwanza kabisa alifika pale na kutoa huduma kwa mama yangu, mama Polepole.
Alafu mzee akaja baadaye. Kwa hiyo mimi nikawa tayari nishafika pale na chill na watu pale, tunabadilishana mawazo. And then siku ya pili ndo mimi nilipelekwa hospitalini. Ninasema hii story kwa sababu mimi nilikuja peke yangu hapa duniani, na siku ya kuondoka mimi nitaondoka peke yangu. Hatutaondoka kama makundi, hatutaondoka kama makundi, hatutaondoka kama makundi. Yaani kama bwana mimi na mwenza wangu, mimi na maswahiba wangu, mimi na ndugu zangu wa mtaani au ndugu zangu wa kanisani, kwamba tutainuka tukijua ndo tunaondoka. Hapana, hakuna kitu kama hicho. Kila mtu ataondoka peke yake. Ndio mkataba ulivyo, peke yako, kama ulivyokuja peke yako. Unajua hata kama watu ni mapacha, anaanza mmoja anafuata wengine, hawatokagi wawili kwa wakati mmoja. Ndio maana unapata Kulwa, unapata Doto kwa maana hiyo. So wale kuniambia unajua kuna maisha, una maisha ya baadaye, anza kufikiri. Kakwambia nani mimi na maisha ya baadaye? Nani kakwambia? Amekutuma nani? Amekueleza mimi nina maisha ya baadaye nani? Hilo la kwanza. La pili, wewe unajua malengo yangu kwenye maisha? Anasema natafuta kipato. Kipato. Kipato msingi wake malengo. Umejua? Kipato msingi wake malengo. Umeweka malengo gani kuhusu kipato? Sasa unalinganishaje malengo yako ya kipato uje kunitelemshia yawe malengo yangu mimi ya kipato? Hapana, hapana. Unajua bado una maisha marefu mbele. Kakwambia nani mimi nina maisha marefu mbele? Ulikutana na Mungu huko mbinguni akakujuza kuhusu habari zangu? Au ulikutana na malaika mshika mafaili wa mbinguni akakueleza bwana huyu jamaa maisha yake ya mbeleni atakuwa hivi? Ni vizuri tukaheshimu misimamo, tukaheshimu uamuzi wa watu. Unaweza ukashauri mpaka kiwango fulani, baada ya hapo wacha mtu atumie haki na uhuru wake kuendesha maisha yake. Wewe una shida ya kutafuta kipato, ujenge nyumba, ununue usafiri. Mimi huko siko, hayo sio sehemu ya malengo yangu kwenye maisha. Kwa hiyo tusiingiliane kwenye malengo, tusiingiliane kwenye malengo. Kwa hiyo na mimi nitaka kusema leo, kwanza kimefanyika leo kitu. Leo tumeona tofauti na matarajio yangu na ya wengi kwamba hekima ingewaongoza viongozi wetu kulileta taifa pamoja. Hekima ingewaongoza viongozi wetu kulileta taifa pamoja. Twende kwenye uchaguzi tukiwa wamoja. Hata kuna washindani. Mimi nimekuwa sehemu ya wanamkakati wa CCM. Ninaelewa namna tunapanga uchaguzi, ninaelewa namna tunashiriki uchaguzi, ninaelewa namna ambavyo tunafanya kampeni, ninaelewa sio tu mwanamkakati wa pembezoni, no, mwanamkakati anayesimamia show nzima ya mgombea urais mwanzo mwisho kama campaign commissar. Kwa sasa ukitazama kipindi hiki hivi tunakwendaje kwenye uchaguzi, tunajivuna kama Chama cha Mapinduzi. Na mimi narudia hapa bila matatizo, si maanishi kwa maana ya kuwakosea adabu. Hivi kweli tunakwenda kwenye uchaguzi leo, nairudia, mgombea wa CCM ambaye na mgombea mwenza ambao wamejilazimisha kuwa wagombea wa chama chetu. Wamejilazimisha, haina maswali, haina mashaka, wamejilazimisha kuwa wagombea. Sasa mtu mmoja unajua mkutano mkuu ya mwisho, mkutano mkuu unapofuata katiba, kanuni na desturi zilizojiwekea zinasomwa kwa pamoja, ndio mkutano mkuu unapata uhai. Na leo nitawafafanulia kwa ziada. Mkutano mkuu, neno la Kiingereza zuri, ulijimisdirect. Kiswahili ya